Alikwambia ni mgonjwa, kataa. Alikwambia ni tasa, kataa. Alikwambia una shida hii na hii, kataa hizo shida. Si ndio? Si ndio? Hivi mnajua mahakamani mtu anasomewa shtaka, ndugu umeua, na ni kweli ameua. Lakini kwa sababu yuko mahakamani anasemaje? Sijaua. Na kweli akijitetea vizuri anashinda na ameua kweli. So imagine kwenye Mungu wa roho vitu vifanya kazi hivyo hivyo. Shetani amekwambia ni maskini, unamwambia mimi umekosea, sio mimi. Mimi sio maskini, sijui kuwa maskini, sitakuja kuwa maskini. Unamwambia shetani anaelewa. Amen. Eneo hili ni kubwa, tutatembea hapa, tembea unavyojisikia hapa. Haya, point ya kwanza, naomba kurudia haraka haraka. Tunabadilisha taarifa tulizosikia mbaya kuwa nzuri, si ndio? Si ndio? Hofu kataa. Point ya pili ni nini? Kataa kufa kabla usife. Mama, mgeukie dada, mwambie usife, mgeukie huyu, sio mwana, mwambie usife kabla wakati. Hii neno la kinabii. Usife kabla wakati, kataa. Na kufa sio lazima uzikwe, kufa ni kufa, hata muda ya kupambana inaisha. Unasikia huna haja ya kupambana tena. Ni kama unaridhika na hali ulionayo. Kataa, sema mimi siwezi kubaki hapa, siwezi kuishia hapa. Wakati mwingine jiulize wewe mwenyewe, hivi kweli ndo naishia hapa kweli? Hapana, siwezi kuishia hapa. Jambo la pili, tunakataa kufa kabla wakati. Jambo la tatu, vunja nini? Mipaka ya kwenu. Madhabahu za kwenu zivunje, zikatae. Vuka zaidi ya hapo. Jitangazie kuvuka zaidi ya hapo. Jambo la nne, pokea nini? Neema. Ya kufanyaje? Ya kukuwezesha kuliishi. Alafu jambo la tano, omba njaa. Haya, twende, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimetambua haki zangu kwamba mimi ni mwanao. Hata kama shetani alinihubiria ya kwamba mimi ni maskini, mimi ni mgonjwa, mimi ni wa kushindwa, lakini leo nimegundua ya kwamba mimi ni mwanao, ninazo haki zangu, ninazo haki zangu kutokea kwako. Kuanzia leo, kila taarifa ambayo shetani alinihubiria naigeuza kwa jina la Yesu, naigeuza kwa jina la Yesu, naigeuza kwa jina la Yesu. Shetani, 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 mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa katika jina la Yesu. Mimi sio maskini katika jina la Yesu. Mimi sio wa kawaida katika jina la Yesu. Haki zangu, haki zangu kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu nazipokea, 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 nazipokea. Haki zangu nazipokea. Sitaishia hapa, sitaishia hapa katika jina la Yesu. Sitaishia hapa katika jina la Yesu. Nenda mbele kaombe sasa. Bwana, kila neno ambalo umenitamkia mimi kuwa kuanzia leo nalitangaza limekuwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kila taarifa ambayo shetani ametamka kwenye maisha yangu ya kwamba mimi sitapiga hatua, ya kwamba sitaendelea, ya kwamba sitapenya, ya kwamba nitaishia hapa, naikataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Naikataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Naikataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Taarifa yoyote ambayo shetani amenihubiria ya kuniingizia hofu, ya kuniingizia mashaka, ya kunifanya nijione kwamba siwezi kusonga mbele, kuanzia leo hiyo taarifa naikataa. Kila aina ya mafundisho ambayo shetani amenifundisha ya kunifanya nijione mnyonge, hapa ndio mwisho wa maisha yangu, kuanzia leo napindua hiyo taarifa katika jina la Yesu. Kila aina ya roho ambazo nimeingiziwa kwa njia ya kuhubiriwa kwamba mtafika popote, kuanzia leo napindua hizo habari. Mimi nitapenya katika jina la Yesu. Mimi nitapenya katika jina la Yesu. Kila vita ambayo shetani ameiandaa mbele ya safari yangu ili kunizuia, kuanzia leo namtamkia nimeshamshinda katika jina la Yesu. Nimeshamshinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vita ambayo shetani amenitamkia kwamba mimi sitafika popote, nitakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine kwenye familia, nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Maisha yangu hayatakuwa ya kawaida, maisha yangu hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mtu wa kawaida, nakataa kuwa mtumishi wa kawaida, mtumishi ambaye nitahubiri kama wengine, nitahubiri kama wengine. Nakataa hiyo aina ya utumishi. Utumishi wangu ni utumishi wa majibu. Nitakapozungumza mbingu zinajibu katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo nitatamka vitu vitakuwa katika jina la Yesu. Haijalishi nani ambaye anatamka, nitakapotamka mimi, kila jambo ninalotamka lazima liende sawa sana ninavyotamka, kwa sababu ya mamlaka ambayo Mungu amenipa. Kuanzia leo shetani akutamkia kwamba hawezi kunizuia tena. Destiny yangu imekuwa, destiny yangu imekuwa. Lazima nifike kwenye hatima ya maisha yangu. Mahali ambako Mungu amekusudia nifike, nitafika.
Nizuia, haijalishi umenikamata kwa muda gani, haijalishi umenizuia kwa muda gani, maadamu Bwana anaishi ndani yangu, nitafika pale ambapo Bwana amekusudia niweze kufika katika jina la Yesu. Nakataa kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kinyonge, maisha ya hofu. Nakataa maisha ya mipaka, maisha ya kuwa mtu wa kawaida. Nakataa kwa mhubiri mdogo mdogo. Kila aina ya vita ambayo shetani ameitangaza kwangu ili kusudi muogope yeye, nijione kwamba sikusogea, hiyo vita naivua katika jina la Yesu. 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 Jambo lolote ambalo ametamkia kwamba sitapenya, napenya, napenya katika jina la Yesu, napenya katika jina la Yesu. Ewe shetani, nakutamkia, umewazuia watu wengine, lakini huwezi kunizuia mimi, huwezi kunizuia mimi. Nitashika hela ambayo wengine hawajashika, nitafika sehemu ambazo wengine hawajafika, nitaingia malango ambayo wengine hawajaingia, nitahubiri injili ambayo wengine hawajaihubiri, nitaingia sehemu ambazo wengine hawajaingia katika jina la Yesu. Nitakaa na watu ambao wengine hawajakaa nao katika jina la Yesu. Nakataa kuwa na maisha ya kawaida, kila namna ambayo ibilisi amenihubiria ya kwamba mimi ni maskini, ya kwamba mimi sina fedha, ya kwamba mimi sina elimu, ya kwamba mimi sijulikani. Kuanzia leo injili yako nimekataa, injili yako nimekataa katika jina la Yesu. I have refused your gospel. I have refused your gospel. I am not just a normal preacher. I carry something big inside of me, something that will change my destiny, something that will change my people in the name of Jesus. The nation is waiting for me. I pray in the name of Jesus. Taifa litanisikiliza katika jina la Yesu. Taifa litanisikiliza nitakapoongea, watu watanisikia katika jina la Yesu. Bwana, naiomba hekima yako iweke makazi ndani yangu. Naiomba hekima yako iweke makazi ndani yangu katika jina la Yesu. Naiomba hekima yako iweke makazi ndani yangu katika jina la Yesu. Hekima yako Bwana iweke makazi ndani yangu katika jina la Yesu. Hekima yako Bwana iweke makazi ndani yangu katika jina la Yesu. Weka hekima yako ndani yangu. Nakataa kuwa na maisha ya kawaida, nakataa kuwa na maisha ya kawaida, nakataa kuwa na maisha ya kawaida katika jina la Yesu. Maisha yangu nayapa ladha, maisha yangu nayapa ladha, maisha yangu nayapa ladha, maisha yangu nayapa ladha, maisha yangu yanakuwa na ladha katika jina la Yesu. Kuna ladha mpya kwenye maisha yangu, kuna ladha mpya kwenye maisha yangu. Ninavyoishi kuna watu wanabadilika, ninavyoongea kuna watu wanabadilika, ninavyotembea kuna watu wanabadilika, ninavyohubiri kuna watu wanabadilika. Maisha yangu yanakuwa na maana, yanakuwa sio maisha ya kawaida. Nakataa kuwa na maisha ambayo hayana maana kwa watu wengine. Maisha yangu lazima yalete maana, maisha yangu lazima yalete sura mpya katika jina la Yesu. Neema inaongezeka, neema inaongezeka, furaha inaongezeka, kibali kinaongezeka. Natembea, nakataa kutembea bila uwepo wako, nakataa kutembea bila nguvu yako, nakataa kutembea bila nguvu yako katika jina la Yesu. Nakataa kutembea bila nguvu yako katika jina la Yesu. Nakataa kutembea bila nguvu yako, kutembea bila uwepo wako nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Kila namna ambavyo Bwana umekusudia niweze kuenenda, nami Mungu natamani kuenenda vile ambavyo umekusudia. Nakataa kuenenda kwa mazoea katika jina la Yesu. Nakataa kuenda kwa mazoea, nakataa kuenda kwa mazoea, nakataa kuenda kwa mazoea katika jina la Yesu. Taarifa zote mbaya zimegeuzwa, taarifa zote mbaya nimezigeuza. Mimi sio wa kushindwa, sitashindwa, sitaishia walipoishia wengine katika jina la Yesu. Sitaishia walipoishia wengine. Elimu yangu haitakuwa elimu ya kawaida. Bwana, maisha yangu yatakuwa maisha ya kawaida katika jina la Yesu. Jambo jipya linaumbika ndani yangu katika jina la Yesu. Jambo jipya linaumbika ndani yangu katika jina la Yesu. Jambo jipya linaumbika ndani yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu tayari kuna hatua tumepiga. Taarifa zote mbaya tumezigeuza na kwa taarifa njema. Hatutakufa maskini, hatutakufa kama wengine, hatutakufa kama wengine katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa. Kataa kufa kabla ya wakati. Kataa kufa kabla ya wakati. Vifo vya ghafla kataa. Vifo vya ajali kataa. Vifo vya kutisha kataa. Yaani unapewa taarifa unakufa hapo hapo, kataa. Baba, katika jina la Yesu, nakataa kufa kabla ya wakati wangu. Kuna taarifa ambazo unaweza ukapewa zikaondoa uhai wako. Kuna taarifa ambazo unaweza ukahubiriwa zikaondoa uwepo wako, uhai wako, zikaondoa furaha ya maisha, hatimaye kupelekea kifo. Nakataa kufa kabla ya wakati. Nakataa kufa kwa ajali. Nakataa kufa kwa ajali katika jina la Yesu. Nakataa kufa kwa ajali katika jina la Yesu. Nakataa kufa kwa ajali katika jina la Yesu. Nakataa kufa kwa magonjwa. Nakataa kufa kwa magonjwa. Magonjwa yote ambayo shetani amekusudia Yesu kuondoa uhai wangu, Nakataa kufa kwa ajili ya magonjwa. Hakuna ugonjwa ambao utaondoa uhai wangu. Hakuna mtu ambaye ataondoa uhai wangu. Nakataa kufa kwa kupigwa, nakataa kufa kwa kushambuliwa, nakataa kufa kwa namna ambayo shetani amekusudia. Sitakufa kwa namna ambayo amekusudia shetani katika jina la Yesu. Sitakufa kwa namna ambayo amekusudia shetani katika jina la Yesu. Sitakufa kwa namna ambayo shetani amekusudia. Nakataa kufa kidhembe, kufa kizembe kabla sitimiza kusudi. Sitakufa kabla sitimiza kusudi la Mungu. Lipo kusudi ambalo Bwana amewekeza ndani yangu, nitakamilisha kusudi ndio niondoke. Sitaondoka kabla ya kusudi kutimia. Sitaondoka kabla ya kusudi kutimia katika jina la Yesu. Kusudi langu latimia, kusudi langu lakamilika. Bwana, nakataa kufa kabla ya kutimiza kile ambacho umekusudia. Nakataa kufa kabla ambacho umenipa kijatimia. Maisha yangu lazima yatimie kwanza. Lile kusudi maisha yangu lazima itimie kwanza. Kwa hiyo ugonjwa hautaondoa uhai wangu. Ugonjwa hautaondoa uhai wangu. Ajali haitaondoa uhai wangu katika jina la Yesu. Watekaji hataondoa uhai wangu katika jina la Yesu. Wasiopenda haki hawataondoa uhai wangu katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu. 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 Maisha yangu yanafichwa mikononi mwako. Maisha yangu yanalindwa na wewe. Unayaficha maisha yangu, niko salama ee Bwana. Unayaficha maisha yangu, niko salama ee Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa maisha yangu yanachukua sura mpya. Sitakufa bali nitaishi mpaka nitimize kusudi ambalo Bwana ameniitia. Mauti yoyote ambayo inanyemelea na ikataa kwa jina la Yesu. Mauti yoyote ambayo inanyemelea kwa siri na kwa wazi na ikataa. Hakuna vita yoyote ambayo itaondoa uhai wangu. Kila vita itakayokuja mbele yangu nitapigana na nitashinda, kwa kuwa yuko Mungu ndani yangu katika jina la Yesu. Nakataa kufa kabla makusudi ya Mungu hajatimia kwenye maisha yangu. Kusudi la Mungu kwenye maisha yangu litakamilika kwanza, ndio maisha ya mengine yatafuata. Kwa maana hiyo sitakubali kufa kabla ya kusudi la Mungu kutimia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mpango wote ambao ibilisi anaupanga unaohatarisha kuondoa uhai wangu, ameshindwa, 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 ameshindwa. Kila mpango unaopangwa na adui kwa ajili ya kuondoa uhai wangu hautakamilika. Uhai wa watoto wako umetunzwa na wewe Bwana. Watu wote hao umewatunza, watu wote hao umewalinda, watu wote hao umewafunika, watu wote hao umewatunza na kuwalinda. Adui shetani hatawagusa kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Adui shetani hatawagusa kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Adui shetani hatawagusa kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Wametunzwa na wewe. Kila mtu ambaye Bwana anakuamini wewe awapo kazini hawatamuondoa. Kila mtu anayekuamini wewe awapo kazini hawatamuondoa. Vita ya kazini na iamuru kwa jina la Yesu. Kila vita ambayo inaibuka makazini na sehemu ambako watu wako wamekaa, sehemu ambako watu wako wanaokuamini wewe wameajiriwa, hiyo vita haitawaondoa katika jina la Yesu. Hiyo vita haitawaondoa katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba kwa ajili ya vijana wote ambao Bwana umeweka hatima ndani yao, tunaomba wasaidie kuweza kutimia kwa hatima zao. Tunaomba wasaidie kuweza kutimia kwa hatima zao. Kila kijana ambaye yawezekana saa hii anasikia maombi haya akiwa tayari yuko baa, Bwana naomba neema yako imsaidie kule kule alipo, asife kabla hatima haijatimia. May he not die. May he not die. I pray for everybody wherever they are, Lord, as long as they have your destiny instead of them, as long as you have given them your destiny, may they live in the name of Jesus. Waishi, waishi. Shetani hautaondoa maisha yetu kabla wakati. Tumekataa kuondoa maisha yetu kabla wakati. Tumekataa kuondoa maisha yetu kabla wakati. Tumekataa kuondoa maisha yetu kabla wakati. Hautayaondoa maisha yetu kabla wakati katika jina la Yesu. Hautayaondoa maisha yetu kabla wakati katika jina la Yesu. Hautaondoa maisha yetu kabla wakati katika jina la Yesu. Kila mpango ambao Mungu amekusudia utatimia sawa sana vile Mungu amekusudia katika jina la Yesu. Kila mpango ambao Mungu amekusudia utatimia katika jina la Yesu. Utatimia katika jina la Yesu. Utatimia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Saa hii sasa safiri mpaka mipaka ya kwenu. Nenda kule kwenu, bomoa kila ukuta ambao watu wanaishia hapo. Wewe vuka ng'ambo ya pili. Mwambie shetani, sitaishia walipoishia wengine, nitavuka zaidi ya hapa.
Baba, katika jina la Yesu, kuna kuta ambazo tumewekewa na wanadamu, kuna kuta ambazo tumewekewa na wanadamu kwamba tusivuke hizo kuta. Kuna kuta ambazo tumewekewa na wanadamu kwamba tusipenye hizo kuta. Baba, katika jina la Yesu, kuna kuta za kifamilia ambazo wametuwekea kwamba babu zetu hawakuvuka hapo, bibi zetu hawakuvuka hapo, na sisi tutavuka hapo. Lakini leo hii nakuja mbele zako na mamlaka ulionipa, natangazia kuta za kwetu, natangazia mipaka ya kwetu, sitaishia walipoishia wao, navuka mpaka mwisho, naenda mpaka mbali, naenda mpaka mbali, sitaishia walipoishia wao katika jina la Yesu. Sitaishia walipoishia wao, sitaishia walipoishia wao katika jina la Yesu. Sitaishia walipoishia wao katika jina la Yesu. Nakataa kuishia walikoishia wengine, nakataa kuishia walikoishia wengine. Bwana, kama injili za wengine hazikuhubiriwa kwa misikitini, yangu itasikia misikitini. Kama injili za wengine hazikufika mahali ambako wakuu wa nchi wanakaa, hii inayohubiri mimi itafika mpaka wakuu wanakokaa katika jina la Yesu. Kama injili za wengine hazikugeuza watu wengine ambao ni wakora, watu wezi, wasio na haki, watu wanaokandamiza wengine kuweza kubadilika, kwa injili ulionipa Bwana, watabadilika katika jina la Yesu. Navunja mipaka ambayo wahubiri wengine wamejiwekea, navunja mipaka ambayo wahubiri wengine wamejiwekea, navuka mpaka ng'ambo katika jina la Yesu. Kwenye familia yangu navuka mpaka ng'ambo, pale ambako wengine wameishia, mimi sitaishia hapo, naenda mpaka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Naenda mpaka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Naenda mpaka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Naenda mpaka ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. Nakataa kubaki hapa hapa, nakataa kuwa mtu hapa hapa, nakataa kuwa mtu hapa hapa. Injili yangu ikasikie Burundi, injili yangu ikasikie Malawi, injili yangu ikasikie Botswana, injili yangu ikasikie Australia. Injili yangu ulionipa e Bwana, kwa sababu nimenipa wewe ili niweze kuhubiri, ikasikie kwenye mataifa mbalimbali, na wanaposikia wakabadilike katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya vijana wote ambao kwao wameambiwa hawavuki hapa, naomba kwa ajili ya vijana wote ambao wameambiwa watavuka hapo walipo sasa, natangaza wanavuka, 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 wanavuka katika jina la Yesu, wanavuka katika jina la Yesu, wanavuka kila mikwamo ambao wamewekewa na familia zao, kila vizingiti ambao familia zao wameweka kwamba watu wasivuke hapo, hao wanavuka e Bwana, wanavuka e Bwana. Naongea na huyu ambaye anatazama sahihi kutokea YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, mahali popote ambako familia yako wamekuchorea kwamba hautavuka, na kutangazia unavuka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unanitazama kutokea YouTube, mahali popote ambako familia yako imesema hautatoboa, hautapita hapo, katika jina la Yesu unavuka katika jina la Yesu, unavuka katika jina la Yesu. Ukiwa pale YouTube sahihi, unavuka hapo walikoishia wengine, hautaishia hapo katika jina la Yesu, hautaishia hapo katika jina la Yesu. Wewe ulioko Facebook na kutangazia, unavuka hapo ulipo, hautaishia hapo, hautaishia hapo, hautaishia hapo, hautaishia hapo. Wewe unanitazama sahihi kutokea Facebook na kutangazia kwenu, umetangaza ya kwamba hautavuka hapo ulipo, utaishia hapo. Niko hapa na kutangazia kama Bwana ishivyo, unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu. Wamesema hautamiliki kampuni, unamiliki kampuni yako kwa jina la Yesu. Mahali ambako dada zako hajapita, wewe unapita kwa jina la Yesu. Mahali ambako baba zako hajapita, unapita kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unanitazama sahihi ukiwa pale TikTok na kutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapo ambako imeishia wengine, wewe unavuka, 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 unavuka kwa jina la Yesu. Karabaya tabayagada rako seketeri dabaya shata kabayatelia ripo seketere beyata grina mayagadosa kata shata sapayagaderia ripo seketeria ripo seketeria ripo seketeria ripo seketeria reto seketeribaya pata lakaderibo siakataya rekai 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 rekai, unavuka kwa jina la Yesu. Mipaka ya kwenu nimevunja, unatoboa, unaenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Kielimu unaenda, kibiashara unaenda, kindoa unaenda, mipaka ya nchi unavuka katika jina la Yesu. Nakutangazia wewe ambaye roho ya mauti inakusumbua, hautakufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye Wanakupiga vita kazini, hili ni neno kwa ajili yako. Hautatoka kwenye hiyo kazi, hautatolewa kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Hautatolewa kwenye hiyo kazi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwenye taifa letu Tanzania, inawezekana kuna vitu wametamka kwenye taifa letu Tanzania kwamba hatuwezi kuvuka hapa, hatuwezi kwenda zaidi ya hapa. Kama nabii wa taifa hili, nitangazia Tanzania, kuna sehemu Mungu anakupeleka. Ewe Tanzania sikia, kuna sehemu Mungu anakupeleka. Ewe Tanzania sikia, kuna sehemu Mungu anakupeleka, sehemu ambapo wengi watashangazwa, wasichokitarajia kinakuwa katika jina la Yesu. Ewe Tanzania, hautakuwa hapo milele, umekaa hapo yatosha. Ni wakati wa kwenda ng'ambo. Tanzania sikia, ni wakati wa kwenda ng'ambo. Bwana yuko tayari kukubeba kwa namna ambayo hamna atakayeelewa. Tanzania, unaenda kwenye ng'ambo nyingine, unaenda kwenye ng'ambo nyingine. Reva soteri gagadosa epale vai gagida sokataya jetira veketos. Tanzania kabalire diaze pelo vikatila shataya kebayadados manta karabagadia rekopeli rabayagadai shatos kapalegedia. Tanzania beli avadia, beli avagadia, beli avagadia, beli avagadia. Bwana nakubeba, Bwana nakubeba Tanzania, Bwana nakubeba Tanzania, Bwana nakubeba Tanzania, anakubeba. Arabakadadaraba shekotorobogadagadia rivelika yagada reko seketeri dagaya shatalabagadaгаdos palabagadagados sakatia. Viongozi watenda haki Bwana anawanyanyua. Viongozi watenda haki Bwana anawainua. Tanzania na kutoa gizani, hautakaa gizani tena. Tanzania hautakaa gizani tena. Tanzania hautakaa gizani tena. Sauti hii isikike kwenye malango ya mbinguni. Tunadai haki ya nchi ya Tanzania. Tunadai uhuru wa Tanzania. Tunadai uhuru wa Tanzania. Tunadai uhuru wa Tanzania kutoka kwenye mikono ya shetani katika jina la Yesu. Kutoka kwenye mikono ya shetani katika jina la Yesu. Sasa hivi sasa nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe neema ya kuishi sawasawa na vile alivyotaka. Mwambie Mungu akupe neema ya kuishi sawasawa na alivyokusudia wewe uishi. Ni jambo la maajabu kumuona mtu ambaye hajafika popote amenyamaza. Mwambie shetani, hautagusa tena maisha yangu. Unaachia maisha yangu naishi vile Mungu anataka. Baba, katika jina la Yesu, lipo kusudi ambalo umekusudia mimi niweze kuliishi. Lipo kusudi ambalo umekusudia mimi niweze kuliishi. Inawezekana mpaka leo watu hawajajua nini ambacho Mungu